Kwenye mtandao wa Twitter wa Mohamed Dewji ameweza kuandika neno ambalo tumeweza kulinukuu ni kwamba unanikosoa kama nani? Of course ilikuwa ni neno ambalo baada tu ya mnong'ono mkubwa sana, lakini pia na comment mbalimbali wa uandishi wa kaka yetu Haji Sunday Manara ambaye ameonekana ni kama aliweza kumtolea uvivu mwekezaji wa klabu ya Simba kwa kuzidi kumuona ni kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye kwenye klabu ya Simba ambaye amejawa lawama na kutokana kabisa kwamba hafanyi majukumu yake, kwa sababu aliweza kutoa kauli ambayo kuna siku alitoa mfano Haji Sunday Manara kwamba kwa kiongozi lakini pia na mwekezaji wa klabu ya Simba, katika ile kauli ambayo alisema kwamba klabu ya Simba haimpi faida bali anapata hasara. Kiuhalisia haikuwa ni kauli ya kuweza kuiongea hadharani, na of course ni kwamba hata kama kweli anapata hasara ama anapata faida, lakini kuongea kauli nzito ya kuiona klabu ya Simba ni kauli ambayo ni kidogo ilikuwa na changamoto, lakini pia na watu wengi waliweza kuichukulia tofauti, na haswa kwa mashabiki wa klabu ya Simba waliona kwamba kama anahisi anapata hasara, kwa nini anaing'ang'ania klabu ya Simba? Kama anasema anapata hasara, basi ni heri akaondoka. Sasa of course Haji Sunday Manara akapata pale pale pa kumpumulia tena mwekezaji kwa kuzidi kumuona kwamba ni mtu ambaye asiyejitambua na kuwa na uelewa mkubwa sana. Na of course sasa baada ya lile tukio la Haji Sunday Manara kumwandikia ujumbe kijana ambaye nafikiri kiuhalisia walikuwa katika vita naye ni kati ya Haji Sunday Manara na Mohamed Dewji, basi unaambiwa akaamua kulijibu short and clear kwamba wewe unanikosoa kama nani, alafu akaweka alama ya kiulizo. Ukienda kwenye akaunti ya Twitter basi utaweza kuliona hivyo, ijapokuwa hakutaka kumtaja jina ama kumtagi, lakini wanazengwe, lakini pia na bila shaka ilikuwa ni dongo kutoka kwake na kuweza kuelekea kwa Haji Sunday Manara. Tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.